Allahu daim.
Kuna haki nyingi sana na wasa huu nilikuwa mdogo, lakini katika jumla ya haki za msikiti ni kuadhimisha msikiti, kutunza mali ya msikiti, kwa sababu yote ndani wakfu. Usichukue kitu chochote ukajinufaisha wewe binafsi, isipokuwa kwa makusudio ya msikiti. Hata hii kuja unataka kuchaji simu hapa, umeme tayari sio wa kwako, utakuwa kwa wapako kama ndio unatumika wakati wa kuswali, wa kiyoyozi au feni au nini, lakini kuja hapa nafasi yako unanyosha hapa, na itakuwa sio matumizi ya wakfu. Uje na simu zako unachaja, unasema mimi niko nyumba ya jirani, nitoe umeme hapa nipeleke kule. Basi kila kilichonunuliwa kwa ajili ya msikiti ni wakfu na ni haki yake kitunzwe na sote sisi. Hata mchanga, hata ubao, hata vilivyobakia hapa ni wakfu. Kama vilivyobakia kwenye ujenzi inakuwa ni hata yeye mwenyewe aliyotoa, akishatoa haruhusiwi tena kuja kuchukua, mimi nimejenga msikiti nataka mbao zangu, hakuna. Sasa nileta hapa, imeshakuwa mali ya wakfu.
Sallu ala nabi.
Basi kwa swala ya Mtume naomba nini, lakini raha kuzungumza habari ya msikiti na habari za ujenzi. Tuungane, tusaidie. Kama hatukuchangia wakati wa kujenga, basi tuchangie wakati wa kujenga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Furaha na furaha inatosha kwa kielelezo na kinaweza kutoa ujumbe fulani. Sisi tumekuwa tunaona karibu miaka hii 10, 15 hima kubwa katika ujenzi wa miundombinu ya ibada. Umejengwa msikiti mzuri Pande na zimejengwa nyumba kwa ajili ya wanafunzi na bado ujenzi unaendelea. Tumeshuhudia ujenzi wa msikiti mzuri Kilwa Kisiwani, unaswaliwa na kuna hima kubwa ya vijana pale wanahuisha msikiti ule, lakini ni msikiti wa kisasa sana Kilwa Kisiwani. Tumeona ujenzi wa msikiti wa Nur binti Abud, na sasa tunashuhudia ufunguzi na ukamilishaji wa msikiti mzuri wa kisasa. Nasema kwa kisasa kwa sababu kuna ushuhuda mwingi sana. Kuna misikiti kunaweza huwezi kumuona khatibu migaza minguzo hapa minguzo, unachungulia hivi unachungulia, lakini hapa unaona nguzo moja na nyingine na bimu, lakini ujenzi wa kisasa kwa maana ya umaridadi. Na waliosimamia hii kazi Sheikh Ali Simo na Sheikh wetu wa wilaya Sheikh Uwesu, Mwenyezi Mungu awazidishie baraka katika kazi hizo wanazosimamia za khidma. Ni kazi kubwa, lakini ujenzi wa miundombinu inayosimamiwa na Muridi iko sasa hivi sehemu nyingi Tabora. Sheikh alikuwa anafungua mwezi uliopita madrasa na msikiti na wameweka majiwe la msingi huku na huku. Kwa hiyo ni sehemu nyingi sana, na hizi kazi za ujenzi ya miundombinu ambayo ni sadaka jariya ina malipo makubwa sana. Sasa tuje kwa mama yetu ambaye amejitolea kwa hali na mali, angeweza kufanya vitu vyovyote vile, lakini akaamua kwa imani yake kwamba awekeze kwenye msikiti. Mwenyezi Mungu amjalie kheri.
Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا.
الفاتحة.
الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.